Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya nne ya Muislamu kumfanyia mnyama, adamu taadhibiha, kutokumuadhibu mnyama, bi ayi nau'in min anwa'i aladhabi, kwa aina yoyote, kunako aina mbalimbali za adhaba, haitakiwi aina yoyote usimuadhibu mnyama, sawaan bitajwi'iha, sawasawa kwa kumtia njaa, au darbiha, au kumpiga kipigo kibaya pasina sababu, au bitahmiliha ma la tutiqu, au kumbebesha mzigo asiouweza. Na hili ni kama hawa ndugu zetu wanaodili na ng'ombe kuwafanyisha kazi au mapunda, apewa mzigo mnyama mpaka anapiga magoti na bado mijeledi nyuma yake yamfuata. Na wakati mwingine hutamkwa maneno, kutusiwa mnyama, afanyiwa adhabu ambayo haistahiki na anabebeshwa kitu ambacho hakiwezekani, yani hakiwezi. Hilo ni jambo baya na hiyo ni haramu. Au bilmuthlati biha, au kumfanyia tamthili, bimaana kwamba wamkata, wanataka umuue au labda umkomeshe, mara unamkata sikio, mara unamkata mguu, ili mradi kumkomesha. Labda kuna jambo ambalo mnyama yule hakulifanya kwa mapenzi yako wewe au kwa unavyotaka wewe. Una kitu unakihitajia akifanye uzuri, naye akawa akashindwa kutekeleza hilo, basi unaona bora umfanyie mateso. Au harqiha binnari, au kumchoma kwa moto, ni haramu kabisa, ni haramu. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika. Wadhalika liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni kwa kauli ya Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee. Dakhalat imra'atu nara, alipata kuingia mwanamke motoni, aliingia mwanamke motoni, fi hira, kwa paka tu, wala si kwa mnyama labda mkubwa sana kama nyati au tembo, paka tu. Habasatha, alimzuia akamtia mahabusu, hata matat, mpaka akafariki yule paka. Fadakhalat fiha an-nar, kwa ajili ya mnyama yule huyu mama akaingizwa motoni. Fala hiya at'amatha, huyu mama yule paka hakumlisha, wasakatha, wala kumnywesha. Idh habasatha, yeye aliamua tu kumfunga asitoke mahala alipo, chakula anakiona, maji yanayo, lakini paka kazuiliwa. Wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ardi, wala hakumuacha yeye mwenyewe ajilie majani majani ya ardhini, ale uchafu ule wa ardhini. Pia hilo akaona kwamba amkomeshe, yani yeye chakula chake hakutaka kukitoa ambacho ni riski ya Allah kwake kumpa mnyama huyo, wala maji ambayo alikuwa nayo akaamua kuacha kumpa, lakini hata kumwachia mwenyewe ajitafutie yale mabaki mabaki na uchafu uchafu wa ardhini au majani. Yote hayo yule mama akaona haifai kupewa huyu paka, paka akafariki, basi akaingia motoni huyu mama. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika, kina mama lakini pia kina baba, maana haya hayafanywi na jinsia moja, anaweza akawa pia mwanamume akalifanya hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusura katika jambo kama hili. Lakini vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, innahu la yanbaghi an yu'adhiba binnari illa rabbun nar, haifai, si katika jambo zuri, hakika yake haifai. Na hilo ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpita, alipita sallallahu alaihi wasallam karibu na mdudu chungu katika ile nyumba ya sungusungu kule porini. Kama unavyojua sungusungu wanajengea vijichuguu vya udongo, wenyewe wanajihifadhi na wakawa wale chunguchungu aliopita Mtume kakuta ile nyumba yao imeunguzwa na wenyewe wameungua. Mtume akasema haifai kuadhibu kwa moto illa rabbun nar, ila anatakiwa adhibu kwa moto ni Mola ambaye ndio kaumba moto, Allah jalla fi'ula. Hivyo tumche Mwenyezi Mungu. Kuchoma viumbe kwa moto hiyo haitakiwi. Hata hawa waizi wanaoiba kufanya vile wakachomwa moto ni haramu, ni jambo baya, Na adhabu kali itatupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moto haadhibu kwa moto illa rabbun nar, innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nari illa rabbun nar. Wa sallallahu wa sallama baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.